Ya kuwepo kwa vifo vinavyosababishwa na chanjo dhidi ya COVID-19 ya AstraZeneca humu nchini. Bodi hiyo inasema kwamba kati ya visa 279 vya madhara ya chanjo hiyo vilivyonakiliwa, 272 vilitatuliwa katika muda mfupi. Wakati huo huo, vifo 18 vilivyotokana na ugonjwa wa COVID-19 vilinakiliwa hii leo, huku maambukizi mapya ikiwa 1523 yakiripotiwa humo nchini.
Ni madai kwamba mwanamke mjamzito alifariki baada ya kupokea chanjo dhidi ya COVID-19 ya AstraZeneca yaliyosababisha kiwewe miongoni mwa Wakenya. Hata hivyo, bodi ya kudhibiti dawa na sumu imepuuzilia mbali madai hayo ikisema taarifa hiyo ilitolewa bila kuwepo uchunguzi wa kina. Bodi hiyo inasema kwamba kati ya visa 279 vya madhara yaliyohusishwa na chanjo hiyo, visa 272 havikuwa na uzito mkubwa na tayari vimeshughulikiwa. Ripoti hiyo imewadia wakati taifa hili likinakili visa vipya 1523 vya maambukizi ya COVID-19 kutoka kwa sampuli 7423 zilizopimwa. Hii inawakilisha asilimia 20.5 ya maambukizi. Katika kipindi hicho, vifo 18 vilinakiliwa na kufikisha jumla ya watu walioaga dunia humu nchini kutokana na COVID-19 kwa 2276. Kufikia sasa watu 339,893 wamepokea chanjo dhidi ya ugonjwa huo humu nchini. Kati ya idadi hiyo, 99,084 ni wahudumu wa afya, 27,345 ni maafisa wa usalama, 45,877 ni walimu, ilhali 166,987 ni raia walio na umri wa miaka 58 na zaidi. Kwingineko, Wizara ya Afya inasema imetatua tatizo la ukosefu wa dawa za kudhibiti makali ya ukimwi kwenye kaunti. Serikali za kaunti zimekuwa zikilalamika kwamba hospitali hazina dawa za kutosha za kukabiliana na ukimwi, hususan zile za watoto. Hali kadhalika, hospitali kuu ya Kenyatta imepunguza shughuli za upasuaji kutokana na uhaba wa hewa ya oksijeni. Ni upasuaji wa dharura kama vile wagonjwa wa saratani na wanawake wajawazito utakaoendelea humo kwa sasa. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.